Mmoja Diamond kutukanwa, kudhauliwa, lakini huyu Harmonize hakuwahi kuwajibu wale watu wa Diamond, sababu alijua matusi ni mafuta. Tofauti na BABA LEVO. BABA LEVO anasimama anasema kwamba yote akimpinga Diamond na mimi nitamshambulia baada ya kufanywa kitu. Maana hapo yani BABA LEVO hayupo sana kwenye uhalisia wa upendo wa halisia. Yeye ameamua kuvaa jukumu hili kumsaidia kumsemea Diamond au kumtetea Diamond baada ya kutendewa kitu. Kabla hajaimba na Diamond. Je, kwa nini nakusema kumtetea Diamond? Diamond ana upendo wa agape. Upendo wa agape ni wa kimungu, hauna ubaguzi. Na nzuri. Na Harmonize ameiga au amerithishwa ile nguvu ya upendo wa agape ambao hauna ubaguzi. Ndio leo Harmonize leo kamsaidia kamchukua binti yule mlemavu. Na nimkumbuke niliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba siku zote masikio afanyaje hayazizi kichwa. Na ndivyo ilivyo kwa Harmonize na Diamond. Na juzi Harmonize amesimama akasema, nakushukuru sana Diamond, uliokota dhahabu kwenye mchanga. Umeelewa? Kwa andiko hilo tu lilitosha kwa Watanzania wenye akili pungufu kujua kwamba huyu jamaa ana hekima na ana maarifa. Kwa huyu Harmonize yeye atasonga mbele kwa sababu ya nini? Ya moyo wake wa shukrani kwa kukumbuka mema aliyofanywa nani? Na Diamond. Sasa na Diamond ajifundishe hapa. Kama Harmonize ametoka na alitoka kana mgogoro si milioni 500 si nini kama mnakumbuka, na akasema Harmonize ameuza vitu vingi mbalimbali sana, vitu vingi ameviuza ili alipe deni kama mnakumbuka. Na vile vile Diamond akumbuke usamani wa baba yake. Harmonize amemshukuru nani? Diamond. Amekumbuka fadhila namna alivyomsaidia, alivyomuokota. Sasa na Diamond akumbuke kwamba mbegu za baba yake za uzazi ndo ziliingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama yake ndo akatolewa. Kwa kitendo kile tu akumbuke Diamond, alafu naye ampe shukrani baba yake kwa baba nakushukuru kwa kunizaa.
Sawa sawa, lakini mashabiki wa Harmonize na wa Diamond Platnumz mitandaoni wanajiuliza kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kupostiwa na Harmonize Konde Boy hajaenda kucomment wala kulike ile posti. Ndio kitu ambacho mashabiki wanajiuliza. Ikoje hii Pastor Mashimo?
Sasa achana na mashabiki. Mashabiki wengine tu ni washabiki wengine si watu, wengine ni majini, wengine ni mapepo yanapost na comment tu ndani. Wala Harmonize asiangalie hilo jambo, si lazima comment Diamond, si lazima. Wajibu wangu mimi ni kumwambia naomba unisamehe, ninakushukuru. Apokee asipokee, wewe haikuhusu. Na tunadhihirisha kwamba kitu ambacho umekiandika ni cha kweli, ni yale maneno uliyazungumza, kwa sababu alijishusha kwamba uliniokota, yaani umeokota dhahabu kwenye mchanga, bila wewe nisingekuwepo hapa. Huyo ni mtu ambaye ana akili mbaya mno, amejishusha sana.
Sasa lakini
Kwa hiyo wala Diamond sio dhambi, sio lazima comment, sababu comment pale sio kuonyesha kwamba amefanyaje, kwamba amepokea. Lakini Diamond alipokea kwenye moyo wake.
kitu ambacho pia kimeshangaza watu ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy amemposti Diamond Platnumz wakati huo huo tayari akiwa ameshaachia ngoma yake ya Wapo, ngoma ambayo imebeba vijembe vingi sana mle ndani, na inasemekana kwamba vile vijembe kama vilikuwa vinamlenga hivi Diamond Platnumz Simba. Hii ikoje hii Pastor Mashimo?
Ule wimbo neno wapo nimeiangalia sana. Kwanza tukumbuke hivi, mimi nawapenda wasanii wote. Wimbo wa Wapo ulikuja kwa lengo hili. Baada ya Diamond kuachia wimbo mmoja unaitwa
Bado sana.
chana bado nini? Amechukua, ameweka dan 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 dan, amechukua, ameweka ule wimbo uleta nini wimbo ule? Jina lake nini?
Wa.
Y. Unajua maana kuna y mwisho kuna H.
Ile ni wa.
Subiri sasa, kuna W, kuna double A, alafu kuna nini, kuna H. Unajua maana yake?
Mimi sifahamu labda.
Neno ile wa
Ni jina la Mungu.
Bwana. Kwa hiyo wimbo ule Diamond kaimba gospel ile.
Unajua sio lazima utaje Yesu ndio gospel. Na wimbo wa Diamond pia uliwalenga kina dada wengi. Tanzania kuna mabinti ukiwa approach wanajua nao ni nini? Wanajua nao ni matawi
Sana kwamba wana hadhi, lakini mwisho wa siku wanakufa, wana watoto, wanakufa kwa ajali, wanaacha kila kitu.
Mimi
Ule wimbo na mafundisho mazuri sana. Mimi hizo nyimbo nazisikiliza. Umeelewa vizuri? Mtu asikudanganye kwamba mchungaji asikilize nyimbo, mimi anasikiliza.
Hebu tuimbie kidogo wa ya Diamond Platnumz kwa sababu mashabiki wako pale wakasikia Pastor Mashimo kwamba unaimba nyimbo zote.
Ni huo tu. Ni huo tu.
amechukua
Ameweka wa.
Eh bwana.
Mimi amechukua akaweka alafu akashukuru.
Tuimbie tena.
Mimi amechukua ameweka
Wa.
Bwana.
amechukua ameweka.
Wa.
Mambo ni mazuri.
Jaza watu ni moja kuandaa.
Kwa hiyo.
Hawezi msanii aje leo, msanii aje leo pale, alafu sasa kesho afanye kazi. Mimi nimekuwa mkufunzi wa mapigano. Umeelewa? Wa nini wa mapigano? Mimi nimewahi kuwa msimamizi, mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Arts Group. Umeelewa? Kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu mbalimbali. Sasa hawezi akaja mtu leo tu alafu nimwambie leo njoo chesi ni. Lazima kwanza nimfanyie interview ya ukaa pale pale. Sio kuya namuingiza, anaenda kumwangalia, je, ana kiwango? Kama ana kiwango lazima nimtengeneze, sababu muziki ni biashara. Filamu ni biashara. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaja tu leo off kesho ninamuonyesha. Lazima yeye mwenyewe Harmonize anachotaka kwa mfano Diamond. Hata Diamond Harmonize alivyomchukua sio siku hiyo alianza kumpromote. Hamna. Mama Diamond aliwekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kufanyaje, ya kuminua nani? Harmonize. Ni kwa sababu aliona kwa Harmonize kuna vitu. Hapa nikiinvest vitu vya msingi atainuka. Na hakuwa na maneno. Pamoja na Diamond kutukanwa, kudhauliwa, lakini huyu Harmonize hakuwahi kuwajibu wale watu wa Diamond. Sababu alijua ile matusi ni mafuta. Tofauti na BABA LEVO. BABA LEVO anasimama anasema kwamba yote akimpinga Diamond nami nitamshambulia. Baada ya kufanywa kitu. Umeona vizuri? Hapo yani BABA LEVO hayupo sana kwenye uhalisia wa upendo wa halisia. Yeye ameamua kuvaa jukumu hili kumsaidia kumsemea Diamond au kumtetea Diamond baada ya kutendewa kitu. Kabla hajaimba na Diamond. Je, kwa nini nakusema kumtetea Diamond? Diamond ana upendo wa agape. Upendo wa agape ni wa kimungu, hauna ubaguzi. Unaona vizuri? Na Harmonize ameiga au amerithishwa ile nguvu ya upendo wa agape ambao hauna ubaguzi. Ndio leo Harmonize leo kamsaidia kamchukua yule binti yule mlemavu. Na nimkumbuke niliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba siku zote masikio afanyaje hayazizi kichwa. Na ndivyo ilivyo kwa Harmonize na Diamond. Na juzi Harmonize amesimama akasema, nakushukuru sana Diamond, uliokota dhahabu kwenye mchanga. Umeelewa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.